25:11. Nazungumzia habari ya ulimi. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini kazi yake ni kubwa. Wengi wameumizwa kupitia ulimi. Ndio maana utasikia mtu anasema kweli fulani amenisaliti. Umesikia maneno yanazungumzwa kuhusu wewe. Ulimi huu umesababisha ndoa nyingi zimevunjika, ndoa zimeyumba kwa sababu ya ulimi. Kwenye makanisa yamebaki masengenyo na unafiki uliojaa. Ulimi huu unakuta mtu anakuambia Madam Winnie nakupenda, yaani wewe sitakuacha. Baada ya muda huyo huyo kwa ulimi huo huo anaanza kuzungumza vitu ambavyo vibaya juu ya Winnie. Ndio makanisa yalivyojaa, watu wamekaa kuumizana, si wachungaji, si wazee wa kanisa, si viongozi wa kanisa. Unafiki. Ndio maana kanisa limeyumba. Ndio maana mtu akikwambia nakupenda, fikiria mara mbili, tafakari mara mbili. Na mtu anayekupenda, huo upendo utaujua utakapopata shida. Hapo ndipo utakapojua kwamba huyu aliyekuwa ananiambia nakupenda, subiri upate shida. Wakati mwingine tunahitaji kuupima upendo kwa matendo. Usipoupima upendo kwa matendo, ukajibweteka, ukafikiri uko na ndugu salama, ukajimimina kwake, ukajiachilia kwake, kuna wakati atakukwepa. Akikukwepa utaona maisha ni mabaya. Ndio maana mimi nasema, yani ishi na rafiki kwa akili. Hata kama ni ndugu yako usimwamini. Ishi kwa akili, wakati wowote anaweza kukufanya uende jehanamu. Biblia inasema mpende Mungu wako kwa moyo wako wote. Leo hii badala ya kusema tumpende Mungu kwa moyo wetu wote, leo tunawapenda wanadamu. Unaachilia moyo wako kwa wanadamu, unaachilia akili zako kwa wanadamu. Kesho na kesho kutwa anakugeuka. Akishakugeuka utaiona dunia ni chungu, kwa sababu kuna mambo ulikuwa umeshamweleza, kuna siri nyingi ulishamweleza, kuna mambo ya ndani ulishamweleza, kakugeuka. Alo, wangapi wananielewa? Wananielewa ngapi jamani? Mwanadamu. Nikwambie hivi, Biblia inasema haja zenu na zijulikane nani? Sio na wanadamu. Nilijua wakati mke wangu alipofariki, hapo ndipo nilijua kwamba nani ananipenda. Halo, tuko pamoja? Kuna watu nilitegemea, niliwaamini, nikafikiri kwamba hawa ndio nguzo wa kuwakimbilia, lakini wakati wa sikuwaona, nilisimama mimi kama mimi. Na baadhi ya watu walionipenda kutoka moyoni walisema, baba, hatutakuacha. Tulikuwa nao, tukahangaika nao, lakini walio wengi nilikuwa nikiwajua walisema. Kuna watu mmeumizwa, kuna mabinti mmeumizwa, mlichumbiwa na watu wakakwambia honey, I love you baby, ni wewe tu, yaani umejaa moyoni mwangu kama bahari ya Hindi. Yale maneno matamu matamu. Na wewe badala ya kushtukia upendo ukalegeza macho kama umekunywa pili toni 12, ukafikiri kweli umejaa moyoni kwa hiyo mtu kama bahari ya Hindi, kumbe ni uongo mtupu, ni unafiki. Kuna watu uliolewa na mtu kajua kabisa kwamba huyu akinioa, yani ndio akili yangu na maisha yangu yatakuwa salama, lakini matokeo yake unaishi kwa kuvumilia. Ukitaka kumjua mtu, ishi naye. Hivi vya nje wote ni wazuri, wote wanatabasamu, wote wanapendeza.
Unafiki, ulimi na kupenda madamu hii, yani wewe hamna kitu, yani wewe, yani mimi na wewe sitakuacha. Yuda, Yesu akasema wanafunzi wakatakiwa kuna mmoja wenu atanisaliti. Yuda akasema ni nani? Petro akasema ni nani? Bana, sisi na wewe tutakuwa na wewe. Lakini Petro ambaye alikuwa ni kiherehere, wakati wa shida ulipofika, wanatafutwa, anatafutwa Yesu. Anaulizwa Petro, wewe unavyoonekana unafanana na wewe, nenda kule. Unafanana naye. Maana yake nini? Wakati wa shida watu wanaruka. Alikuwepo kijana mmoja alikuwa anaishi na binti moja. Nyie mabinti mnaopendwa kubebwa kama mabegi, wazazi hawajui, si unakwenda wapi, unabebwa tu, unapelekwa Dar es Salaam, unapelekwa sijui wapi. Endeleeni kufanya hivyo, kuna siku yatakutokea puani. Kijana kaja na binti moja Mwanza, akaanza kuishi naye kinyemela. Binti yule sijui akampa mimba, sijui katungia nje ya kizazi, kapelekwa Seketule, kaanza kumuuguza kwa siri, uguza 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 uguza, ikaonekana ngome imegoma. Binti ikaonekana yani sasa hali ni mbaya, akaanza kula kwa kupitia mipira. Kijana alipoona hivyo kwamba anakula kwa kupitia mipira, akajiuliza ndugu zake, nimemtoa mbali, nilimtoa mbali, nafanyaje? Kijana akasema, binti akabaki anahudumiwa na manesi, hawajui ndugu. Na huyo binti alikuwa anakaa, amefariki yule binti. Tunapenda kuangalia mwili, mimi napenda kuangalia hivi. Nikasema huyu binti alikuwa anakaa kwa mchungaji Magashi, nikamfahamu. Wazazi kumbe walikuwa wanamtafuta, alishapotea muda mrefu. Lakini yule aliyekuwa anamwambia na kupenda, aliyekuwa akiishi naye, mnafiki. Mtu anayekupenda atakuwa na wewe mpaka mwisho wa dahari. Si mnanielewa jamani? Hata kama ukipata shida ya namna gani atakuwa na wewe. Mtu anayekupenda hata kama ukiingia kwenye matatizo hata kuacha. Ulimi. Unakuta anasema huyu, mimi hamna, siwezi. Yuda alitumia ulimi kumsaliti nani? Petro akatumia ulimi kumsaliti Yesu. Akasema mimi huyu simjui. Ulimi simjui. Lakini Yuda akatumia ulimi kwenda kuzungumza. Akasema yule nitakayembusu ndiye mtakayemkamata. Sasa hebu soma Mithali 18. Mithali 18, tukimbia haraka haraka. Mithali 18.
Mstari wa 21.
Ndio.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
Mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi,
na wao waupendao watakula matunda yake.
nao waupendao watakula matunda yake. Uzima na mauti vyapatikana katika ulimi wa mwanadamu. Kuna watu ambao unaweza ukaishi naye ukafikiri anakunenea mema, kumbe anakutamkia mauti, anakutamkia ushindwe, anakutamkia uharibikiwe, anakutamkia yani usifanikiwe. Lakini ukikutana naye anakuambia ndugu, tuko pamoja, ndugu nakupenda. Lakini huyo huyo akikaa pembeni akaenda kwa jirani, utasikia unasema yule kwanza hajaokoka, yule anajifanya, yule. Ngoja nikwambie, kama unampenda kweli, hayo maneno mabaya na machafu yanatoka wapi? Kwa nini unapenda kutengeneza kikao cha kuanza kumsema tena rafiki yako? Yule tutaona kama atafika. Yule anajifanya ameokoka, yule analinga sana. Ulimi, uzima na mauti vyapatikana katika ulimi wa nani? Yaani badala mwenzio kumtengenezea mazuri, kumbariki, kumsema vizuri, unaanza kumtemea mabaya. Tutaona kama atafaulu. Anajifanya fanya mno, anajifanya kutoa, anajifanya, anajipendekeza kwa mchungaji. Tutamuona.
Wanajifanya eti wanapendana mme na mke. Huo ni ulimi. Walikwambia wanajifanya. Kwani kutembea na mke wako na mume wako na mke wako ni dhambi? Sio dhambi. Kupenda watoto wako ni dhambi? Lakini unakuta huyu mtu naye anasema anamjua Mungu. Soma Yakobo 3:8.
Yakobo sura ya 3 mstari wa 8. Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga.
Rudia tena.
Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga.
Ulimi hakuna awezaye kuufuga.
Ni uovu usiotulia,
Ni uovu sio wewe unayependa kusema sema ovyo. Ni uovu usiotulia.
umejaa sumu iletayo mauti.
Ulimi umejaa sumu iletao nini? Mauti. Ndio maana nikakwambia kwamba kupitia ulimi, ulimi wa mnafiki, huo ndio umeleta sumu kwenye ndoa. Kuna watu leo hii wamejinyonga kupitia ulimi. Watu wamemsema mpaka amekata tamaa. Sasa wewe mtu uliokoka unawezaje kuwa mnafiki? Unamnafikia mtu na kupenda, halafu ukishampa kisogo tu hivi unaenda unasema kwamba yule hamna kitu kabisa, yule tutamuona kama ataendelea. Ndio maana makanisa ya leo yameshindwa kupata Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu, kwa sababu kanisa zima unakuta watu ni wanafiki, ni kusemana tu, ni kugeukana tu. Leo anamueleza siri yake huyu, kesho anaisikia kwingine. Ndio maana Ijumaa tuliombea midomo. Tuliombea midomo. Si mnakumbuka jamani?